Kwa jina naitwa Ismail Hamisi. Ni mchezaji ambaye wa hali ya chini, yani wa chini, si ile professional, ila kwa maono wangu kwa soka letu la Temeke, Temeke kuna vipaji vingi sana, lakini kwamba tumekosa fursa. Tumekosa fursa kwa sababu hakuna wasimamizi ambao wale wanaweza kutusapoti, na vipaji vingi Temeke vinakufa kwa sababu hatuna sapoti, hatuna wale wakubwa ambao kutushika. Sometimes mtu unaweza ukawa na talent lakini unashindwa kuiendeleza kutokana na hali. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikopo ninachokiomba kwa viongozi au kwa wale wa ngazi ya juu watupe sapoti. Sapoti wanataka watupe kwamba unapomwona mtu ana talenti basi jaribu kuwa naye karibu na kumpa ushauri na kumwelekeza jinsi gani ya kufanyaje na kumpa njia kwamba aweze kufanyaje kuvuka hapa na kufika pale alipofika wao. Ikiwa kama blaza yetu Uhuru ni mchezaji mkubwa sana. Kuna mablaza wengi ambao wakubwa ambao wako Temeke ambao wao wanazijua njia ambazo si wadogo zao, vile vile tungepita hizo njia tunaweza tukawa na maisha ambayo kidogo katika soka endelevu na mazuri. Na kingine kinachoniumiza zaidi na kichwa kuniuma, Temeke ni sehemu ambayo tunaishi watu ambao hali ya chini sana, ila Mungu katujalia vipaji, katujalia vitu vingi, na kama hivyo tumejaliwa viwanja. Kuna wenzetu hata viwanja hawana huko, lakini sisi tuna viwanja na nini, na sometimes tunafika hatua mpaka tunakatishwa tamaa kwamba viwanja vinatengenezwa shule, viwanja vinatengenezwa mayadi, kama unavyoona mwenyewe kwamba sisi tunaumia sana kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana viongozi muje kuangalia, mtembee muje kuona, sababu watu wanalalamika, wanaumia sana kwa sababu hawana supporter, hawana njia za kupitia. Unakuta mchezaji tu yupo nyumbani, hatimaye anakuwa anafanya kazi tu nyingine tofauti na kipaji chake. Kwa hiyo hilo swala mimi nimekaa nimeliona sana, na tulikuwa tunaomba sana watusaidie kwa hilo, waje watembee, waje kuangalia vipaji. Vipaji vipo kama unavyoona mkuu, lakini ndo kama hivyo, yani kwamba mazingira yaliokuwepo tunabanwa kutokana hatuna support za kushikwa mikono. Hatuna watu hao, ila mablaza zetu walitutangulia kama kina Uhuru nani wanaweza wakatusaidia tukasonga, sisi tukaenda maisha mengine. Sasa hivi mpira ni ajira.
Wewe kwa sasa hivi una umri gani?
Mimi kama mimi hadi sasa hivi na miaka 23.
Na miaka 23.
Na miaka 23.
Lakini ndio pamoja na kwamba mpira wanasema umri wa mpira ama wa mwisho ni miaka 37, 38.
Yeah.
Kwa hiyo bado una imani kabisa ukipewa nafasi utaitendea haki.
Mimi nikipewa nafasi kwa kweli jinsi nilivyokuwa ninaumia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji hichi cha mpira, kwanza nakipenda sana. Kwa hiyo nitapopata fursa hiyo, naamini kama kabisa ni nitafika lile lengo langu, kwa sababu naumia sana. Nitafika pale ninapohitaji na ninaweza nikapambana, kwa sababu bado umri ninao, bado nguvu ninazo na sijakata tamaa katika hiyo swala la soka.
Unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza fullback namba 3, nacheza 11, nacheza 6. Hizo ndio nafasi zangu ambazo nikikaa na covering kabisa ni vizuri kabisa.
Lakini mara nyingi wanamichezo nyie hasa ambao mnahitaji kutoka mmekuwa mkijibetia vilabu ambao mnahitaji kwenda, kwa mfano Simba, Yanga, hizo yani vilabu hivi ndio mnakuwa mnaviwekea ndani ya mioyo yenu. Amfikiri labda Tabora United, KMC huko amfikiri labda wewe umejiwekea malengo, labda kama inatokea unapata nafasi umejiwekeaje wewe, umejibetia vipi?
Kwa mimi kama mimi hilo ninalosema ni kweli kwamba wengi tunaangalia pale Yanga, Simba, Mtibwa nani, lakini kusema kweli Mwenyezi Mungu anapokujalia kipaji kama mchezaji achagui yani ni sehemu ya kwenda. Yani mchezaji popote unapokwenda, sehemu ambayo unaona kabisa hapa talent yangu itaendelea, mimi nadhani hapo hapo. Kwa mimi kama mimi binafsi myself nasema kwamba popote nitakapokuwa, mradi mimi talent yangu iendelee kuwa, kwamba Yanga na Simba, Azam wapi nitakwenda tu kipindi hapo, lakini nimetokea hapa chini.
Kwa mimi sichagui, popote nitakapopata nafasi basi mimi nitaenda kupambana. Ehe, na hilo ndio kubwa zaidi, namuomba kila siku Mwenyezi Mungu aniwekee wepesi ili niweze kufika yale malengo yangu, kwa sababu naumia napokaa mtaani sichezi, napokaa mtaani nasikia watu wanacheza na nini sana, natafuta njia gani nipite mpaka nifike kwa wale wenzetu, unaona.
Kwa sasa hivi unashughulika na shughuli gani?
Kwa sasa hivi bwana, kwa sasa hivi mimi nipo tu katika shughuli ndogo ndogo za kupata riziki tu za kula na nini. Ehe, lakini sio nia yangu yani. Naumia kwa sababu mimi mpira ndio kila kitu katika maisha yangu.
Lakini hapa sijaona uvae njumu au?
Ni kweli kama leo Jumapili, ni kweli leo kusema kweli nilikuwa na program nyingine, ndio kama ninavyokuambia maisha ya mpira yanakatisha tamaa kuna muda mwingine, lakini mimi sikukata tamaa, ila sipokuwa tu leo kuna kijana mwenzangu alikuja kuniazima viatu akaenda kufanyia training huko, kwa hiyo nimeshindwa kuja mazoezini.
Basi mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu kiongozi, sisi naomba tupambanie tuweze kufika yale malengo yetu tunahitaji.
Basi ngoja tupambane, tutalipambania hili.
Sawa, haina shida, tunashukuru sana, tuko pamoja sana kiongozi. Mungu awajalie na nyinyi pia mtuangalie na sisi tuangalie kilio chetu.